Ukiwa unazungumza mara baada ya mechi, hata wengine tulipokuwa tofauti kwamba tukisema Dube labda ndo alikuwa man of the match ama star wa mechi ya leo, wakati mwingine amepewa man of the match. Nakumbuka kama mechi iliyopita hivi alipewa man of the match.
Mimi mwenyewe nilikuwa nazungumza sana Pamba ile dhidi ya Pamba.
Anaigharimu vipi timu kwa kiwango chake? Amewaka, yupo kwenye form, yupo vizuri. Matukio haya madogo madogo ambayo yanakuwa makubwa kutokana na namna ambavyo linakugharimu, kwa sababu tayari kuna vifungu na kanuni ambazo zinaeleza kwamba kuna baadhi ya matukio ambayo wewe unaweza ukahisi ni madogo ama kuna kitu kilitokea kabla, lakini ukishalifanya wewe ndio kosa.
Pengine Chisano kabla hujachip in hapo.
Kwa sababu siaminiki kama wachezaji wanafanyaga hivi makusudi. Kuna mvutano unaendelea wakati wa mechi.
Chisano wakati hujatizi tu.
Tunakumbuka Juma Nyoso alichokuwa anakifanya na kadhalika.
Chisano wakati hujatizi hapo. Kwanza mimi mpaka kesho naamini moja kati ya kitu kilichomwangusha Yanga kwenye mechi zile mbili kubwa dhidi ya Azam na dhidi ya Simba ni pamoja na mwalimu kumfanyia sabu Mudathir Yahya. Baada tu ya kutoka, Yanga walizidiwa sana kwenye idara nyingi sana. Mudathiri peke yake ni aina ya mchezaji ambaye ni very rare kumpata kwenye ligi yetu ama kwenye hizi timu mbili akiwa mzawa wa kiwango cha Mudathir Yahya. Mimi naamini mpaka kesho Mudathir Yahya ni mchezaji special sana. Bahati mbaya watu wengi wanamhesabia zaidi kwenye kupoteza mipira, kupoteza pasi na vitu vingine kama hivyo. Lakini kuanzia maeneo anayokuwepo Mudathir Yahya, si kila mchezaji anaweza kimbia pale. Mudathir Yahya uwezo wa kutumika kwenye nafasi tofauti tofauti. Nakumbuka wakati tunatoka Mwanza nilikuwa napiga naye story, nikanamwambia hivi, jana mwalimu alikutumia kama force number 9 ama namba 10 kwa sababu yeye na Okello mlikuwa mnaenda na kurudi. Ananiambia hamna, mimi bado namba 8 vile vile. Sema tu kinachoongezeka sasa hivi najitahidi kuongeza spidi ya kwenda na kurudi. Sio, unanifahamu? Yanga walikuwa na struggle sana pale katikati kwa sababu hawakuwa na Mudathiri. Alikuwa na injury, nafikiri ameikosa mpaka AFCON kwa sababu ya injury. Alivyorudi mpaka sasa hivi ana magoli 6 kwenye ligi kuu ya Tanzania, 6 mpaka 7 hivi ana magoli kwenye idadi hiyo, na performance yake imekuwa ni ya mwendelezo kutoka mechi moja hadi mechi nyingine. Anachokupa Mudathir Yahya kwanza ni kucheza kwenye maeneo tofauti tofauti kwa usahihi, lakini cha pili ni box to box midfielder. Kwa hiyo anaweza kwenda na kurudi kwa energy ile ile kwa dakika nyingi sana. Lakini cha tatu anafunga, na anafunga kwenye nyakati ngumu. Young Africans, kama ungeniambia ni mchezaji gani wangetamani kuwa naye kuelekea kwenye mechi zilizosalia, ni Mudathir Yahya zaidi kwa sababu ya upatikanaji wake. Si mchezaji ambaye ana mambo mengi sana nje ya pitch na ndani ya pitch. Ni mchezaji ambaye ukimpa majukumu anaenda kutekeleza majukumu ya kiufundi zaidi yale ambayo mwalimu anahitaji zaidi. Ndio maana pamoja na watu wengi kumkanyagia kwamba anapoteza pasi sijui anafanyaje, hakuna mwalimu aliyewahi kumweka nje. Yaani hakuna mwalimu yoyote ameingia Yanga akamweka nje. Walikuwepo kina Aziz Ki sijui akina nani, lakini bado yeye aliendelea kucheza. Kina Pacome wapo wanaendelea kucheza. Maxim pia yupo. Mudathir Yahya ameendelea kucheza. Ni kwa sababu ya brilliance yake kwenye kumanage game awareness ambayo mwalimu anahitaji. Kwa hiyo najua Chisano atakuja kufunguka kwa ukubwa wake huko, lakini mimi naamini Mudathir Yahya ni mchezaji muhimu sana ndani ya Yanga ambaye kukosekana kwake ni pigo la moja kwa moja kwa Young Africans.
Sawa. Sasa wakati anazungumza, kumbuka zimebaki dakika chache tu tuende kutoa washindi na namna ya kushiriki. Nenda kwenye menyu yako malipo, kalipe bili, weka namba ya kampuni.
Mimi kwa maoni yangu Mudathir amenidisappoint big time kwa daraja lake yeye na muda aliocheza ligi. Yeye kwangu mimi ni mchezaji ambaye ameshakomaa, hana excuse ya vitu kama hivyo. Ukiniambia alikuwa provoked, yes, yeye ni mchezaji mkubwa na kuwa provoked ni sehemu ya mazingira ambayo wachezaji wote wakubwa duniani wanakutana nayo. Lakini ubora wako tunaupima wewe ni namna gani una react baada ya mtu kukuprovoke. Hapo mimi ndio ndugu yangu ameni disappoint Mudathir. Mind you, unajijua tena, sio kwa ingekuwa labda waandishi wanakupamba, wewe mwenyewe unajijua ndani yako Wewe ni mchezaji mzuri na unategemewa na club, then unaenda kufanya kitu ambacho sio cha kiuana michezo. Kwangu mimi Mudathir Yahya amezingua big time, na sema ndio vile ni kwa sababu klabu na nini, lakini mimi ningekuwa rais wa klabu, mchezaji kama yule sisiti kumwita CEO wa klabu, kamati ya utendaji, tunamdiscuss, we are going to punish that guy.
Yeah.
Wale si wamempa mechi tatu, we gonna add two more games, he will not play, then tunafanya deduction kwenye mshahara wake.
Yes.
You have to understand, unacheza kwenye klabu kubwa, alafu sio klabu, rais wako anatizamwa kama kioo kupitia anaowaongoza wana behave vipi. Leo unacheza mechi unafanya kitendo kama kile, wewe ume downgrade image ya klabu ya kwako mwenyewe, lakini ya mpaka figa ambayo iko pale inawaongoza. Kwangu mimi, kwa klabu kama Young Africans wanapaswa kumwongeza muda mechi mbili ya adhabu na faini juu, yaani wamkate kwenye mshahara wake, not for bad, lakini kumuonyesha tu kwamba klabu yetu ina standards, hatutakiwi kuwa na vitu vya namna hii, na wanaweza wakaimplement kwenye code of conduct za mikataba ya wachezaji wote wanaokuja Yanga.
Na nilikuwa nataka nimalizie kwamba wawaike kwa ajili ya wote, kwa sababu kuna wakati unafika unakuta wachezaji kama watatu wanne au watano kwa msimu mmoja tofauti tofauti wamekosa mechi
Yes,
Ishajirudia hiyo.
tatu.
vitendo vya kujirudia kwa wachezaji tofauti tofauti.
Yes. Mfano kwa watano, 5 mara 3 ni ngapi?
15.
15. Kwa hiyo mechi 15 mmezigharimu timu.
Msimu tu ameshalimwa Baka.
Kwa hiyo exactly Baka ameshakula bani.
Muda huyo
Mudathir Yahya Jigi
Jigi jara juzi juzi.
Jigijana
amepata. Mimi mchezaji ambaye amewahi kuwa ambao ninawasifu ambao wanacheza kwenye mazingira magumu na sijawahi kusikia hizi kesi zao: Mwamnyeto, Jobu, Duke Abuya, Max
Damaro pia wakati fulani amepata kadi.
Simbwe
Nzengeli, Nzimbo kaja juzi, hawa ambao wameshakaa kwenye klabu kwa muda mrefu.
Hata Mayele amekuwa kwenye form muda mrefu sana. Sijai kusikia.
Sasa chukulia, si mimi nasema hawa ambao wamebaki mpaka sasa, kwa sababu hawa nimewapigia hesabu wana almost miaka 4 3 kwenye club, hawajawahi kusikia wamekuwa condemned na hizi kesi. Kwa hiyo klabu inaponyamazia, maana yake ni as if unawapa green light, endeleeni, we go have got your back, sisi tuko tunawalinda.
mpaka mnawachangia.
Kwa hiyo mimi cha kwanza ningekuwa rais wa club, trust me, mchezaji hachangiwi na mashabiki, hilo siliruhusu.
Yeah.
Cha pili, mimi mwenyewe kama kiongozi wa klabu nawaambia sio huyu muongezee mechi mbili, yaani hizo mechi mbili anakuwa chini ya uchunguzi, we never know anatuhujumu au vipi. Maybe sisi yes, tuna game kubwa inakuja ahead of us, why
Sababu pengine kapiga tukio ili akae benchi.
Yeah.
anafanya kitu cha kitoto?
Na wanawazaga. Huo ni ukweli.
Exactly. Kwa hiyo mimi kama kiongozi wa klabu ningekuwa kiongozi wa Yanga, ningemwambia CEO yule mchezaji tunamuongeza mechi mbili adhabu, tunakata mshahara wake wa mwezi unaokuja, lakini hiyo inakuwa implemented kwa wachezaji wote wa Yanga. Ukifanya kitu kama kile unakutana na jambo hili, kusiwe kuna double standards. Lakini kwa hichi kinachoendelea kwangu mimi, kwa Mudathir amedisappoint, mchezaji ambaye ni kioo kwa vijana wengi wanaomtazama, wanaocheza eneo kama lake, he's inspirational, lakini pia kwa klabu yake, kwangu mimi amestahili kupewa adhabu.
No excuse.
Hakuna hiyo,
Na wala haikupaswa issue za watu kuchangiwa changiwa,
Napiga simu
hakuna kuwachangia.
wanazoea. Wanaweza wakaona ni kawaida hiyo swala watu kuwachangia changia, lakini ndio inatengeneza ile hali ya comfort ile ya
Shida mnabadilisha maneno, mnasema ni uchungu.
uchungu wa nini? Hello?
Halo.
Hey, kwema kwema.
Nyota wa Tanzania Alphonce Simbu ambaye amepeperusha vyema bendera ya Tanzania huko Boston Marathon ambapo zimefanyika mbio za Boston Marathon ambazo zimefanyika leo huko, I mean jana huko Boston, Marekani. Sasa Simbu ameshika nafasi hiyo akitumia muda wa saa 2 dakika 2 na sekunde 47, huku kinara akiwa ni John Korir kutokea Kenya ambaye alitumia muda wa saa 2 dakika 1 na sekunde 52. Katika mbio za leo aliyeshika nafasi ya tatu upande wa wanaume ni Benson Kipruto kutoka Kenya ambaye ametumia muda wa saa 2 dakika 2 na sekunde 50 akizidiwa kwa sekunde 3 tu na Alphonce Simbu. Sasa hii ni mara ya pili kwa mfululizo kwa Alphonce Simbu kumaliza katika nafasi hiyo, kwani hata mwaka jana aliondoka na medali hiyo ya shaba. Korir aliyeibuka mshindi ameibuka na kitita cha dola 150,000 kama milioni 389 za kibongo, lakini pia Simbu amevuna dola 75,000 siku ya jana.
Kwa hela za kibongo ni milioni 195, na Kipruto ambaye ameshika nafasi ya tatu amemaliza akiwa na mshindi wa tatu na dola 40,000, yani milioni 104, yani pesa ndefu kweli kweli. Simbu ameendelea kutuwakilisha vizuri
Hapo ndo wanaanza kupigiwa simu, mjomba na mimi unikumbuke.
Kitanzania.
Hiyo mbona kapata ndogo hiyo? Kashapiga mishindo sana mshikaji.
Ametoka kuchukua medali ya dhahabu kama mnakumbuka kwenye marathon iliyopita na aliongoza kwa mara ya kwanza.
Huyo Geay ile aliendaga Japan nafikiri chukua 400 hivi. Ila sasa mazoezi yake sio mchezo.
Hapo ndo utasikia usimuone hivi na weupe wa kung'aa.
Sawa, Simbu ameendelea kutuwakilisha vizuri.
Ukienda Arusha naambiwa wanaishi sehemu fulani huko juu juu hivi, sijui ni wapi.
Kwa wanafanya mazoezi kwenye milima
Babati ndani ndani.
Sio za kwenye milima.
au juu juu inamaanisha?
Yaani wana maisha.
Okay.
Haya bwana.
Wanajiweka mbali na ulimwengu.
Haya.
Katoto ka Arusha kabisa.
Sawa, hamna neno. Kwa hiyo tunampongeza Simbu kama bao la asubuhi, kama Bongo FM, na tunaendelea kumpongeza kwa juhudi zake za kutuwakilisha vizuri kwenye eneo hilo la michezo.
Exactly.
RT ujumbe watengeneze wengine.
Simbu jue ni naye ndo anaenda
Tengeneze wengine.
Mdogo mdogo.
kumaliza. Simba anaenda kumaliza.
Yupo mwishoni mwishoni.
Kwa muda wake huu wote huu aloshiriki michuano mingi, ameprove kwamba ni mtu ambaye tunapaswa kumuenzi, sio kumpongeza tena, kumuenzi.
Nice.
Kwa sababu kuna vitu vingi amevifanya, ujue ni tofauti na mtu anashinda mara moja, yeye ameshinda sehemu nyingi mara kwa mara.
Kama hii ni back to back ujue. Msimu uliopita alifanya hivi nafasi ya pili, msimu huu nafasi ya pili, na juzi ametoka kushinda medali ya dhahabu.
Kwa hiyo
So
sio kitu chepesi. Mimi najua mambo ya riadha sio vitu virahisi.
ushai kujaribu?
Riadha? Nikuchekeshe, wakati niko form 5 huko kwenye mashindano ya UMISETA, mimi kwanza mpira tu. Sasa mwalimu akasema, chezeni na michezo mingine, waongezee chances za kwenda. Mimi nikajiambia mimi hapa chance ya kwenda ni mpira tu. Hii mashindano mengine ya kupeana adhabu.
Ila michuano sipo mingi, michezo sipo mingi.
Michezo iko mingi, sijui kurusha tufe, mkuki, sijui visahani, sijui nini.
Kukimbia kwenye gunia.
Kuna kukimbia kwa vijiti sijui.
Sasa mimi mwalimu akasema tena bwana, nyinyi mnacheza mpira. Lakini mimi ninavyojua mpira unaweza ukawa mzito, ushindani mkubwa, kwa hiyo nyinyi tafuteni mchezo mwingine. Kwa hiyo wakati bado tuko kwenye maandalizi, nikatesti bwana.
Ukajikuta
Nikatesti bwana.
Filibert bai.
Tena nikatesti bwana.
Mita ngapi ilikuwa?
Kama 400 hivi.
Mbona umeanzia mbali?
Udadade. Sasa mita 100 si una, kwa sababu si unacheza mpira unajua kusprint hivi itakuwa
Au kwa sababu 100 ni speed.
Yeah.
rahisi. Kwa hiyo mwalimu anasema kwa nini nyinyi mnacheza mpira mna pumzi. Kwa hiyo have to take longer. Kwa mimi nikachukua 400. Nilikuwa niko kwenye zile mbio na mjamaa mmoja Mmasai. She nilikimbia kwani hii mimi ni lazima.
Kabo.
Hem, tuende kwenye anga la
Mwanariadha
Nikaishia
mbali.
kwenye bao la asubuhi
njiani.
Narudi.
mwanariadha alikuwa Lutengano.
Sasa tunapaa kwenye anga la mbali.
Okay.
Sawa.
Lutengano alikuwa mwanariadha mzuri sana. Mamelodi Sundowns wali suspect kwamba Marshall alikuwa akiwasiliana isivyo kawaida na mwalimu Rulani Mokwena ambaye yeye ndo alimpeleka pale Mamelodi. Kwa hiyo jamaa walimsimamisha saa chache kabla mchezo ule, na ambao Mamelodi alishinda pale pale Loftus Versfeld. Ukumbuke mchezo ule kama alikuwa na sare ama kufungwa alikuwa haendi kwenye hatua inayofuata. Sasa wamefika hatua ya fainali na wao wameona ni traitor jamaa, wamemweka kando, wamemwona ni msaliti.
Sawa sawa. Tunatoka hapo moja kwa moja tunaenda barani Ulaya ambapo Wolverhampton Wanderers wamethibitisha kushuka daraja kwenye EFL Championship baada ya West Ham United kutoa sare na Crystal Palace.
Mchezo wa jana wa London Derby wa West Ham United dhidi ya walikiwa ugenini dhidi ya Crystal Palace pale Selhurst Park. Kitendo cha kumalizika 0-0 limaanisha alama 17 walizokuwa nazo Wolves haziwezi kuwasaidia kukikwepa kikombe cha kushuka daraja. Very unfortunately kwao wanashuka wakiwa na kundi kubwa la wachezaji wazuri. Unajua Premier League utofauti ni kwamba unashuka ukiwa na wachezaji wanaoweza kucheza popote. Mtazame mchezaji kama Hugo Bueno, Andre Santiago Bueno. Ukiwatazama aina ya wachezaji Hwang Hee-chan, wote waliokuwepo kwenye timu yao, Jose Sa goalkeeper na nahodha, kila mchezaji anaweza kaenda kacheza timu nyingi tu kwenye Premier League, hata zile kubwa, na akaweza. Mchezaji kama Hugo Bueno ni promising talent ya upande wa kushoto, ama ni talent kubwa ya upande wa kushoto. Lakini Andre kiungo fundi kutoka nchini Brazil walimuuza hapo kwenye dirisha dogo Strand Larsen kwenda kwenye klabu ya West Ham, lakini bado kila mmoja unayemwona kwenye timu yao ana uwezo wa compete kwa kiwango cha juu. Emmanuel Agbadou, nafikiri mechi ile kumalizika kwa 0-0 ilikuwa ni kuhitimisha tu ile safari ya siku nyingi ambayo ilionekana tangu mwanzoni mwa msimu. Wanashuka wakawa ndio timu iliyoweka record ya kushinda mechi chache zaidi kwenye Premier League tangu kuasisiwa kwake.
Sawa, wakati City wanajiandaa kucheza dhidi ya Burnley kesho, kocha wa Man City Pep Guardiola ameonyesha kuumizwa na swali aliloulizwa na mwandishi kuhusu kuondoka kwa Bernardo da Silva. Sasa huyu hapa akizungumza kuhusiana na mchezaji huyo.
If you talk, continue to talk, I will cry. So be careful.
Kama utaendelea kuzungumza, oh, nitalia.
Be careful. You'll be so emotional the moment it's going.
Hivyo kuwa makini. Itakuwa ni jambo.